Step verification katika WhatsApp, simple tu kuiset. Ingia WhatsApp, ingia vidoti vitatu hapa juu, nenda kwenye setting, utaona hii account, gusa account. Sasa utaona hii two step verification hiyo hapo. Wewe sasa unaiseti tu, ukiseti itakuomba pin, so utaweka pin ambayo unahitaji, mradi ziwe tarakimu sita, zinakuwa tarakimu sita. Baada ya hapo una save, kisha save hii itakusaidia wakati unajiunga WhatsApp au mtu mwingine akiwa anajiunga WhatsApp, licha ya kwamba anakuwa amekuhaki kupata zile OTP zile au ana block OTP zinaenda kwake, lakini sasa hapa OTP hazitaenda yaani hata atazipata, lakini akiingiza itamtaka hizi tunaita verification code hizi unakuwa unazijua wewe, sio zile zinazotumwa na Google. Kwa hiyo mtu akikuhaki hapa ni rahisi sana kushindwa kuendelea kufanya mambo yake kupitia WhatsApp yako. WhatsApp yako itakuwa salama na magrupu yako pia itakuwa salama, hautokutana na changamoto. Pia kitu kingine, kwa wale wenye simu zinajaa sana magrupu, katika ile eneo la setting, picha za magrupu zinajaa, ile eneo la setting ili unakuja hapa kwenye storage and data hapa, unakuja kwenye media auto download. Katika ile eneo la media auto download utaona kuna hii when using mobile data, maanake ukiwa unatumia bando la kawaida kwamba i-download nini, utaona hapo ameweka option inaweza ka download photo, audio nini, huaga zinakuwa tiki namna hizi, unazitoa hivyo hivyo. Na katika wifi pia unazitoa zisikae hizi tiki, kwa sababu zikikaa hizi, mwisho wa siku utajikuta umedownload vitu ambavyo haukutaka. Watu wanachat huko, picha zinajidownload. Mfano mimi ukiingia hapa katika group utakuta hii picha haijajidownload, inasubiri hadi niguse hivi ndio jidownload. So hii inasaidia kuto kumaliza bando haraka, lakini hata simu pia kuto kujaa haraka. Simu inakuwa safi, unachati vizuri, huna haja ku left left magroup. Inakuwa ni rahisi zaidi kuifanya simu yako iwe nyepesi, isijae haraka na isiwe nzito, isimalize bando hivyo tu. Wakati mwingine mtu anaweza akakuhaki afu akawa ametulia tu afanyi chochote, anakuwa anaangalia wewe ni mtu wa namna gani, kupitia watu unaochat nao yeye atafaidika nini. Sasa kama akikuhaki, wakati mwingine unaweza ukaona taarifa zako hapa kwenye hii sehemu imeandikwa linked device hapa, inatakiwa katika sehemu ya kulinki isionyeshe aina yoyote ya device ambayo inakuwa iko linked. Mtu akilinki manake inaonyesha kwamba WhatsApp yako inatumika kwenye device zaidi ya moja. Mfano hapa hakuna device inayotumika, iko moja tu, hamna nyingine niliyotumia. Lakini kwenye WhatsApp yangu hii nyingine hii nimelinki na sehemu moja tu kwenye PC yangu. Ina maana nina uwezo wa kulinki tena device zingine nne zaidi. So nimelinki kwenye PC hiyo kompyuta ninayotumia. Kwa hakikisha unavyoangalia hii sehemu, kuhakikisha ni ile device unakuwa unaifahamu kwamba umelinki hiyo device. Hicho ni kitu cha muhimu sana cha kuzingatia. Ukiona kuna device ipo, unaenda kwenye kuiremove.